Bodi ya Maonyesho ya Kitaifa tawi la Mombasa kupitia mwenyekiti Bi Anisa Abdallah imetoa wito kwa wananchi wote kushiriki na kuhudhuria kwenye maonyesho ya kilimo yanatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu. Kiongozi huyo aliongeza kuwa wanatarajia wageni mbalimbali akiwemo Rais William Ruto na Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir.
Leo tumekuja hapa tutembee tembee kidogo ili muweze kuona matayarisho yetu ya maonyesho yetu ambayo yatakuwa tarehe 6 hadi tarehe 10 mwezi wa 9. Tunaanza na Ijumaa ambao programu yetu ni Ijumaa, tutaenda kufanya maombi msikitini hapa Mkomani. Alafu tukimaliza Jumapili tunafanya kawaida Harvest Festival pale All Saint Cathedral Nkrumah Road. Tukimaliza hapo then Jumatatu ni pre-show. Tukimaliza pre-show Jumanne tunafanya judging and then Jumatano ni Governors Day. Alafu Alhamisi tunatarajia rais wetu wa Kenya Daktari William Samoei Ruto atufungulie show yetu. Then Ijumaa ni Maritime Day. Then on Friday, Saturday na Sunday itakuwa ni Family Day. Sisi tuko tayari na maonyesho yetu ya Mombasa International Show.
Bi Anisa vilevile ametoa shukrani kwa Rais William Ruto kwa kupunguza bei ya mbolea, akisema kuwa ni afueni kubwa kwa wakulima nchini, huku akitoa wito kwa rais afufue mmea wa mnazi kama alivyofanya na maziwa, majani chai na kahawa. Bi Anisa vilevile amewahimiza wakulima wa minazi waendelee na upanzi wa minazi kwa wingi.
Hiyo kupunguza bei ya fertilizer imesaidia wakulima, lakini pia bado tunaomba bado pia wazidi kupunguza kidogo kidogo. Unajua mambo yote hayawezi kufanywa kwa pamoja, ghafla bin bu. Kwa hivyo wananchi wakulima wamefurahi, lakini sasa pia tunaomba pia kama yawezekana pia teremshe tena chini kidogo. Ame revive mambo ya maziwa, ame revive mambo ya kahawa, ame revive mambo ya majani. Pia sisi tunataka revive mambo ya minazi huku kwetu Mombasa ama Coast Province. Hiyo mambo ya minazi pia iwe revived because mnazi mmoja unafanya mambo mengi. Kwa hivyo wakulima tunawaambia kwamba nendeni kwa hawa wakulima ambao wanauza hizi mbegu ili tupande hizi minazi. Kwa hizi viwanda vikifunguliwa lazima minazi tuwe tuko nayo. Kwa hivyo tupande na zile minazi ambayo tuko nayo ya zamani tuipalilie ndio itoe nazi nyingi ama madafu mengi.
Kwenye maonyesho hayo kutakuwa na wanyama mbalimbali wakiwemo simba na chui. Tofauti na miaka ya nyuma, mwaka huu simba na chui watakuwa ni wa kukaushwa.
Wanyama wako lakini wa kukaushwa. Kuna wengine ambao wataletwa ambao ni live. Lakini upande wa simba, chui, nini nini watakuwa ni wa kukaushwa, lakini wanyama wako.
Licha ya hayo, kiongozi huyo alisema kuwa maonyesho hayo yatakuwa ya umuhimu mkubwa kwa wanafunzi ambao wanatarajiwa kuhudhuria. Mkurugenzi mkuu wa Bandari Sacco amehimiza kuwa watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi wanaweza kuhudhuria maonyesho hayo.
Itakuwa ni one week baada ya watoto washafungua shule. Tunataka waje wajifundishe because iko katika curriculum yao. Kwa hivyo itakuwa ni one week after washafungua. Kwa hivyo wamepromise, shule nyingi zimepromise zitakuja show.
Communication kuja Mombasa ni rahisi, kuna the gauge railway. So tunawaambia Wakenya wote mbalimbali wale ambao hawaishi sehemu za pwani waje tushiriki na tusherehekee show yetu.
Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi, tunawaambia karibuni Mombasa International Show. Kuna mambo mengi ya uvumbuzi, kuna mambo mengi ya maritime, kuna mambo mengi ya blue economy, kuna mambo mengi ya livestock, kuna mambo mengi ya agriculture na pia teknolojia mpya kwa exhibitors wetu. Kwa hivyo tunawaambia njooni mjifunze na mrudi mashinani mfunze watu na wao waendeleze mambo ya kilimo, biashara na mambo ya uvumbuzi.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, langu jina ni Fahima Ramadhan.